Shalom shalom. Kwa majina ni pastorwashokera kutoka huduma ya Emmanuel Discipleship inayopatikana maeneo ya Mponda, Mbagala, Rangi Tatu. Ninakukaribisha katika kipindi cha Saa ya Matumaini kinachorushwa na RFK Online TV kila siku ya juma kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Ninakualika wewe mwana wa Mungu, ninakualika wewe kijana, wewe baba, wewe mzee, mtoto. Share kwa watu tofauti, share kwa watu tofauti. Kuna ujumbe ambao utakuinua. Ujumbe huu wa Saa ya Matumaini utakupa tumaini jipya, utakupa nguvu mpya ya kutoka mahali ulipo na kukupeleka mahali ambapo ni stahiki yako, ambapo Mungu ameruhusu uwepo. Leo tena nataka tukaangazie kutoka katika kitabu kile cha Kutoka, ile sura ya 17. Ile sura ya 17 tulijifunza juu ya Refidim na tukaona Refidim ni nini na Refidim ina tafsiri gani juu ya maisha yetu ya sasa. Maana Biblia inasema haya yote yaliandikwa ili kutufundisha sisi tuliofikiriwa na ile misho ya kale. Ikiwa ndivyo hivyo, tuangalie yaliyowakuta wale, yaliyowakuta wana wa Israeli. Ni namna gani yanatufundisha, ni namna gani yanatuonya, ni namna gani yanatuimarisha sisi ambao tumefikiriwa na ile misho ya kale. Biblia inasema katika Kutoka ile 17, tukisoma kuanzia mstari wa kwanza, inazungumza tena wazi ya kwamba kupitia sauti ya Bwana walijikuta wanatua Refidim, na hapo Refidim hapakuwa na maji watu wanywe. Na tukajifunza ya kwamba manunguniko yakainuka pindi walipoingia Refidim. Na tulijifunza kitu kwamba Refidim ni mahali ambapo Mungu hutumia pia kuthibitisha watu wake. Mungu hutumia pia kuwaimarisha watu wake. Mungu hutumia pia kuwafanya watu wake wawe imara, ili wawe msaada kwa watu wake pia. Sasa leo nataka tukaangazie jambo lingine, tukiachana na jambo la manunguniko ambalo huwa linainuka pindi mtu anapoingia kwenye Refidim. Maana ni pindi ambapo mtazamo wake anajua kabisa ikiwa ni Mungu ameniita, ikiwa ni Mungu kanielekeza kwenye jambo hili, basi nitakuta mserereko, basi nitakuta wepesi, basi nitakuta mambo yanaenda tu. Lakini pindi ambapo anaona ni sauti ya Mungu imemwelekeza, imemfanya akafika hapo alipofika, na pindi amefika hajaona yale matazamio ambayo aliyaweka ndani, yale matarajio ambayo aliyaweka ndani, tunaona adui huwa anaamsha roho ya manunguniko. Na tukajifunza ya kwamba roho ya manunguniko inapoamshwa, hiyo roho ya manunguniko hutumika kuua kile ambacho Mungu amekipanda awali. Hutumika kuua imani ya mtu ambayo Mungu aliipanda ndani yake awali. Tuliomba juu ya roho ya manunguniko, tulijifunza namna ambavyo unaweza kushughulika na roho ya manunguniko. Lakini siku ya leo nataka tukajifunze jambo lingine ambalo huwatokea watu wengi pindi wanapoingia Refidim. Naomba tukaangazie kitabu cha Kutoka sura ile ya 17 mstari wa 8 na mstari wa 9. Biblia inasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidim. Mstari wa 9, Musa akamwambia Yoshua, nichagulie watu wakatoke wakapigane na Amaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Huyu ni Musa Anampa maelekezo Yoshua wakati wa Amaleki wamejitokeza ili kupigana na wana wa Israeli pale pale Refidim. Nataka tujifunze kitu. Refidim ni mahali ambapo Mungu amekuelekeza uingie. Lakini hapo mahali ambapo Mungu amekuelekeza uingie, Mungu anaruhusu vita iinuke. Mungu anaruhusu mapigano yainuke. Mungu anaruhusu mapambano yainuke. Ni nini Mungu anataka tufundishe? Maana watu wengi wanafikiri mahali Mungu anakupeleka, mahali Mungu anakuthibitisha ukae hapo, mahali sauti ya Mungu inakuelekeza uelekee, ni mahali ambapo utakuta salama, ni mahali ambapo hutakutana na vita vikiinuka, ni mahali ambapo hutakutana na ghadhabu za watu kukuinukia kinyume. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, sivyo unavyofikiri. Sivyo unavyofikiri. Wana wa Israeli walitua Refidim. Walivyotua Refidim, Biblia inatuambia wazi hapa, Waamaleki wakainuka ili wapigane nao. Mungu anaweza kukuelekeza uchukue hatua fulani mahali ulipo, uingie kwenye hatua nyingine. Na pindi unapochukua hiyo hatua ili uingie kwenye hatua nyingine, ghafla unaona mapigano yanainuka. Ghafla unaona watu wanakuinukia. Ghafla unaona hali ngumu zinakuinukia. Nataka nikupe kitu ambacho wana wa Israeli kupitia maelekezo ya Musa walichosimamia. Biblia inasema Musa akamwambia Yoshua, shuka wewe uende kwenye uwanja wa mapambano, wewe pamoja na watu ambao utawachagua. Shuka uende kwenye uwanja wa mapigano. Na mimi siku ya kesho, siku ambayo utainuka ili kupambana, siku ya kesho mimi nitapanda juu nikiwa na fimbo ya Mungu, nitapanda juu ya kilele cha mlima. Biblia inasema, ukiendelea kusoma mstari wa 10, Biblia inasema na wakati ambao Musa alikuwa akiinua mikono kule, wana wa Israeli walikuwa wakiwashinda Waamaleki. Na wakati ambao Musa alikuwa akichoka na kushusha mikono, wana wa Israeli walikuwa wakipigwa. Tunaona ikafika hatua Haruni pamoja na Kalebu wakategemeza mikono ya Musa. Na pindi walipotegemeza mikono ya Musa, nayo mikono ikainuliwa juu, wana wa Israeli walishinda katika uwanja wa mapambano. Nataka tujifunze kitu hapa. Mungu anatufundisha nini tunapokuwa katika Refidim? Mungu anatufundisha nini tunapokuwa katika hali ambazo ni yeye katuita, ni yeye katuelekeza, na tunakutana na vita vinainuka juu ya maisha yetu, juu ya huduma zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya biashara yetu, juu ya uchumi wetu? Ni nini tunatakiwa tukifanya? Biblia inaweka wazi unachotakiwa kutazama. Kuna wakati wa wewe kuingia ndani ya uwanja wa mapambano, na wakati huo huo unapoingia ndani ya uwanja wa mapambano ni wakati ambao unatakiwa utegemee mkono wa Mungu katika mapambano unayoyaingia. Sikiliza kitu kimoja, mwana wa Mungu. Mungu amekupa hekima na maarifa juu ya kushughulikia mambo. Mungu amekupa uwezo thabiti kama mwanadamu juu ya kushughulikia mambo. Na ni huyu huyu Mungu ambaye anasema tumtegemee yeye katika kila jambo. Elewa, una maarifa ya kiungu juu yako, na wewe unatakiwa umtegemee yeye juu ya kila jambo unalolifanya. Nataka Nikufundishe kitu mwana wa Mungu. Kila mtu chini ya dahari ana vita ambavyo anavipigana katika maisha yake. Tukiangalia katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5, Biblia inasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili. Biblia inazungumza hata katika kitabu cha Waefeso, vita vyetu ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya kuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo tuna vita ambayo si ya jinsi ya mwili, ambayo imetuandama, ambayo imetuzunguka. Nataka nikufundishe kitu juu ya hili jambo. Katika kipengele cha kila kitu kinachoinuka juu ya maisha, kuna vitu viwili ambavyo tunatakiwa tuvitazame. Hapa tumemsoma juu ya Yoshua kuwa katika uwanja wa mapambano, na tumesoma juu ya Musa, Haruni na Huri wakiwa katika mlima wa Mungu kwa ajili ya kuinua mambo kwa jinsi ya rohoni ili kushinda vita kwa jinsi ya mwilini. Inatufundisha nini hapa kitu? Wakati Yoshua akiwa katika uwanja wa mapambano, hili ni eneo ambalo linahitaji umakini wa hali ya juu, maana ni eneo ambalo linakuhusu wewe na maarifa ambayo Mungu kakupa ili kupambana na mazingira na mambo yanayokukabili. Kwa ni eneo linalohitaji umakini wa hali ya juu mno. Na eneo la pili ni eneo ambalo Musa, Haruni na Huri wakiwa katika mlima wa Mungu. Ni wazi kwamba ili uweze kushinda vita vyako vilivyoko ama vinavyopiganwa mbele yako, inatakiwa maarifa ya kiungu ambayo Mungu kakupatia namna ya kushughulika na mambo, na wewe kumuhusisha Mungu juu ya mambo yanayokusibu. Tukiangalia jambo la kwanza kama tulivyoangalia, na jambo la pili ambalo ni Musa, Haruni na Huri juu ya mlima wa Mungu. Hapa ni mahali ambapo patakusababisha kuinua vita yako iliyoko ama inayopiganwa katika jinsi ya mwili, uinue na kuipeleka katika mahali ambapo ni rohoni, ili kwamba pindi utakapoinua vita vyako katika eneo la rohoni, uweze kupata ushindi katika eneo lako la mwilini. Nataka tujifunze kitu kwa uchache sana juu ya namna ambavyo tai anafanyaga. Tai ambayo huwa anadili na mambo. Tai ni mmoja ya ndege walio werevu sana, na ndege hawa ukiwaangalia namna wanatumia mapigano yao, namna wanavyotumia utafutaji wao, huwa wanatumia uelewa wa hali ya juu sana. Tai anaweza akamkamata nyoka, asipambane naye nyoka katika mazingira ambayo nyoka anaweza akamshinda. Mara nyingi anaweza akamkamata nyoka akajitahidi na kupambana vyovyote vile aende naye mbali sana juu, ili kwamba nyoka akose nguvu. Nyoka anapokosa nguvu, tai anaweza akamfanya vyovyote atakavyo, maana amemuingia ama amempeleka katika remu ama katika uwanda ambao yeye anauelewa nao, ambao yeye ana nguvu nayo, ambao yeye ana weredi na uwezo katika huo. Kwa hiyo unapopambana vita vyako, angalia mahali ambapo panakupa wepesi wa kuendesha vita vyako. Wana wa Israeli ili waweze kushinda, walimuhitaji Yoshua katika uwanja wa mapambano, na wakati huo huo walimuhitaji Musa, Haruni na Huri wakiwa katika mlima wa Bwana. Ina maana katika wakati huo huo walihitaji vitu viwili kwa wakati mmoja. Mungu amekuumba kwa namna ya tofauti. Mungu amekupa maarifa, uelewa kwa namna ya tofauti.
Na Mungu anataka utumie maarifa na uelewa ulionao kwa namna hiyo ya tofauti ili uweze kupata ushindi, na pia usitegemee tu kile alichokupa kwa namna ama kwa maarifa ulionayo, bali tegemea pia uwezo na nguvu zake ambazo zitakufanyisha na kukuwezesha kushinda kwenye mazingira unayoyapitia. Anza kuinua vita vyako mahali ambapo utashinda, mahali ambapo patakupa ushindi. Wana wa Israeli pindi mikono ya Musa iliposhuka walishindwa. Inamaanisha nini? Pindi ambapo walikosa utegemezi wa Mungu, maarifa yao yalishindwa kupambana. Unapambana juu ya mambo mengi katika Refidimu ulioko, bila kujua kwamba katika Refidimu ulioko ni Mungu ndiyo amekupeleka hapo. Unamhitaji yeye tu ili aweze ama ili uweze kushinda kile unachopitia. Umeshindwa kuelewa kwamba ndoa ulionayo ni kutokana na maombi uliyoyaomba, ni kutokana na magoti uliopiga, na Mungu akakupatia ndoa ulionayo. Ili kutoka kwenye changamoto ambazo zinaapia, zinajiinua kwenye ndoa yako, inategemea tu mikono ya Musa na Haruni na Huri pindi inapoinuka kwenye mlima wa Mungu. Inakutegemea tu pindi utapoweza kuinua maombi yako, kuinua kiroho chako juu ya jambo unalopitia, kuinua ufahamu wa rohoni juu ya jambo unalopitia, ili uweze kutoka kwenye mazingira unayoyapitia. Wana wa Israeli waliwashinda Waamaleki. Kwa nini waliwashinda Waamaleki? Ni kutokana tu na kuingia vitani ili kuweza kupambana. Na pindi walipoingia vitani ili kuweza kupambana, huku wakimshirikisha Mungu katika vita walionayo. Vita ulionayo, changamoto ulizonazo, anza kuinua uwepo wa Mungu, anza kuinua utegemezi wa Mungu, nawe utamuona Mungu akikupigania. Mahali ulipo, Mungu hawezi kukuacha. Yale unayoyapitia, Mungu hawezi kukuacha. Mkono wa Mungu si mzito hata ushindwe kukuokoa. Naanza kuomba nawe siku ya leo. Mungu aanze kukutia nguvu, aanze kukuinua. Roho iliyosinyaa ianze kupata nguvu tena. Roho iliyopoteza matumaini ianze kupata nguvu tena. Ni Mungu pekee ambaye atakuvusha katika janga unalopitia. Ni Mungu pekee ambaye atakuvusha katika madeni unayopitia. Ni Mungu pekee ambaye atakuvusha katika changamoto unazopitia. Ni Mungu pekee atayewavusha watoto wako, ataivusha familia yako juu ya matatizo, juu ya tabia wanazopitia. Anza kuinua, anza kuinua watoto wako mbele za Mungu. Anza kuinua biashara zako mbele ya Mungu. Acha kutegemea maarifa yako pekee. Mungu atakuinua, Mungu atakuvusha. Kwa maombi na maombezi, kwa huduma za ushauri, angalia namba zinazopita hapo. Piga namba hiyo, ni wakati wowote utapata ushauri. Mahali tulipo ni Mbagala rangi tatu, eneo la Mponda. Ninakukaribisha sana. Hili ni kanisa la EDT, ni kanisa la maombezi, ni kanisa linaloweza kukusaidia katika yale unayoyapitia. Shalom, shalom. Mungu na akubariki. Amen.